Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea ni kwamba Lukamba ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na ushabiki wake kwa msanii Alikiba. Kama unavyofahamu, miaka ya nyuma wakati Lukamba anaanza kazi Wasafi, alikuwa ni shabiki namba moja sana wa Diamond, ambapo tunaona alifanya kazi kwa uadilifu sana katika kazi kama photographer. Alikuwa ni mpiga picha wa Diamond, na tunaona katika show zote alikuwa anachukua matukio tofauti tofauti katika show mbalimbali duniani ambako Diamond alikokuwa anakanyaga kufanya shows, na pia alipata bahati kwenda Marekani, Uingereza, nchi nyingi kibao Afrika kama Guinea, Equatorial Guinea kule tunaona alikuwa ni mmoja miongoni mwa photographer ambaye alifanya vizuri sana kazi na Diamond. Sasa nyuma ya pazia ni kwamba yeye binafsi anakwambia alikuwa anampenda sana Alikiba, ambapo tunaona anakwambia alianza kumpenda Alikiba tangu akiwa anaimba ile nyimbo ya Lupela. Ni miaka mingi sana. Lupela ni moja ya nyimbo ambazo Alikiba alifanya miaka ya nyuma sana. Kwa hiyo alionyesha wazi kupitia kipindi cha Crown FM, ambapo tunaona alialikwa pale kufanya interview na kusema kwamba unajua, wakati nipo Wasafi ilikuwa ni changamoto sana kuweza kujionyesha kwamba ni anamkubali Alikiba, kwa sababu anakuambia kule alikuwa anatafuta ugali wake, na kwenye kutafuta ugali inabidi uendane na wenzako, au sio bwana? Kwa sababu ilikuwa inaonekana kwamba haitakiwi kujionyesha kwamba unamshabikia hasimu wa bosi wako, yani yule mshindani wake, kwa sababu tunaona kipindi cha miaka ya nyuma inasemekana kwamba Diamond pamoja na Alikiba walikuwa wanashindania mashabiki, ambapo tunaona hata Diva the Boss tunaona alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Ali kabla hawajagombana na baadaye kuwa shabiki wa Diamond, na pia yuko chini ya Wasafi, yuko pale Wasafi kama mtangazaji na pia bosi wake ni Diamond. Kwa hiyo anakwambia watu wanaona Wasafi sio wote wanaomshabikia Diamond, bali wengine pia wanawashabikia wasanii wengine. Akitolea mfano Alikiba alikuwa ni msanii anayempenda sana kimiaka ya nyuma, lakini ndio hivyo atafanyaje kwa sababu alikuwa chini ya mwamvuli wa Diamond. Kwa hiyo akionyesha hivyo manake anaweza akakosa kile kitu ambacho alikuwa anakitaka, kwa sababu target yake ni kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anapata maokoto, na mwisho wa siku kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba anataka kufanya kazi kwa ajili ya kupata pesa, lakini sio kuweza kumkasirisha Diamond. Kwa hiyo tunaona interview hii ilifanyiwa na, au sio, na Crown TV, ambapo kupitia page yake Instagram anasema kabisa kwamba alikuwa anampenda sana Alikiba, na anasema kwamba kwa namna moja ama nyingine yeye ni shabiki mkubwa sana wa Alikiba na muziki mzuri. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana kuweza kuficha hilo. Ukifuatilia vizuri maneno ya Lukamba anasema kwamba kuna wakati unaweza ukapishana na watu kibao, au sio, kwenye shows na nini, lakini hata Alikiba hawezi kukubali kwa sababu hataona kabla kijana labda hana adabu, lakini anasema kabisa kwamba alikuwa anaficha hilo kwa sababu alikuwa anapenda sana nyimbo za Alikiba, na anasema kuna archives moja ambazo kuna archives ambazo amezificha. Unajua kwenye Instagram mtu anaweza kusema kwamba nimeficha posti zangu zote au amefuta. Hapana, huwa afuti, bali anaweka archives kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba huyu Lukamba alikuwa anampenda sana Alikiba, lakini ilishindikana, kwa ilibidi sasa aweze kubehave, au sio, kwamba anamkubali Diamond, lakini moyoni alikuwa anampenda Alikiba. Sasa baada ya mahojiano hayo na Media Crown, tunaona mashabiki wanakuja hapa. Mmoja akaandika mshikaji mshamba sana huyu, sio kukaa naye karibu, Lukamba mnafiki nyie. Mwingine sema the king njaa zinafanya jimalize kunyorodoka. Mwingine sema Lukamba mtu wa maana sana. Mwingine sema da, huyo hapo sawa.
Mwingine anasema anafanya kazi gani Lukamba? Akiuliza anafanya kazi gani. Mwingine anasema kwamba amepauka. By the way, Lupela is my best song from Alikiba. Huyu nani tena? Mwingine sema sio kuwa mshamba, inawezekana ila ikawa ni kweli na watu wengi wanapokuwa na Mondi lazima wamchukie King Kiba, lakini ikitoka ndo wanaanzaga kuwa karibu na King wakitokaga katika lebo ya Wasafi. Awe ni maneno ya shabiki kwamba kuna namna moja ama nyingine inabidi mute. Mmoja sema kesha sema kabisa ilibidi ya mute, maana kiuhalisia ukienda kwenye nyumba ya mtu ukikuta wanakula bila kunawa mikono na wewe itabidi ule bila kunawa mikono, ila mishabiki ya domo inajitoa ufahamu. Mwingine anasema jamaa ana hoja msingi la watu hawajamsikiliza kwa makini na kutulia. Mwingine anasema Mwijaku na uchezo wake wote hajawahi kuitukana Clouds. Kuna muda elimu ina umuhimu, kwamba hawezi kuitukana Clouds. Kwa hiyo akimaanisha kwamba Lukamba ni kama anatukana WCB. Haya, mwingine akaja hapa akasema Lukamba ni gigi wa kiume, ni bora mchawi kuliko mwana mnafiki. Yuko sahihi, njaa bana, watoto wa kiume alafu ni wanafiki. Wengi ukimuita mnafiki mnafiki kwamba kwa nini kuongea wakitakiwa kule Wasafi. Mwingine anasema kwamba kwa nini tusijifunze kunyamaza, ni msiba huu. Hizi njaa jamani, tufanye kazi. Sema nataka kazi, vijana wana kipaji ila ali akili hauna au hata kamera hauna. Lukamba umeongea point na umeeleweka, ila pia hata Ali pia mwelewa kama shabiki wa amani yuko free. Huyu amna kitu, mbona Rayvanny anazima na wote Mondi na Kiba. Mwingine sema njaa inafanya muishi kinafiki na watu. Haya, mwingine kaandika kwamba ameanza kujimaliza. Mwingine sema Diamond analisha mbwa nyingi mjini, alafu zikishashiba zinaanza kumbwekea, ila Alikiba hazipi chakula, zinavyojikosha kwake sio poa. Mwingine sema kafanye naye kazi sahihi, si ushatoka Wasafi, nenda kafanye naye kazi. Haya, mwingine akaja hapa akasema hivi mbona watu wakishafukuzwa WCB huchanganyikiwa? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine pengine atakuwa amechanganyikiwa. Mwingine akasema sahihi, kuna muda tunabebeshwa chuki za watu zisizo na msingi. Mwingine anasema ukimtoa mtu Magala afu kumleta ushuani, yani hatubadiliki sisi Waswahili. Huyu mimi namuonaga kama sio mzima kichwani. Mwingine sema hivi Diamond unajisikiaje 90% ya watu wanaokuzunguka wapo kwako kwa ajili ya pesa, ila mapenzi yao yote ni kwa Alikiba. Ndio maana hata wasanii wako wote wakitoka kwenye lebo, break yao kwanza ni kwa Ali. It seems like huko wanakuaga jela. Ila si shangae kwani hata wewe mwenyewe umetokea huku huku kwa King. Kwa maana hiyo Kiba ndio msanii pekee Tanzania anayependwa zaidi kuliko mwingine yoyote. Kitu kibaya ni tu ni kwamba mpaka dakika hii ameshindwa kuitumia ipasavyo nafasi hii. Haya. Mwingine akaandika da ila Lukamba. Mwingine akaandika aka kajamaa kanafiki sana. Kameona kanapotea kwenye upepo wa muziki. Sasa hivi kameanza kujikweza kwa Ali Kiba. Oya mwanangu yo King kama King na kujua unaga makonda kando. Achana na unafiki ende zake akale huko aliko mwaga mboga. Kwamba arudi WCB kule aliko mwaga mboga. Mwingine anasema unachokifanya ni kuhamia upande wa pili, si ndio? Yaani anachokifanya Lukamba ni kuhamia upande wa pili wa King Kiba. Mwingine akasema kwamba unaongea na hasira ili Mondi asikie vibaya. Kwenda Mondi ana hela, peleka upuuzi huko. Huyu anatafuta kazi kwa Alikiba wala Wasafi hawajamkosea, ila maana anajiproud mno. Mwingine akaja hapa akasema sifa ya kiume mikazo, mchizi kashindwa kabisa kukaza. Lukamba bwana, ukifika pale Wasafi unakuwa chawa, si ndio? Mwingine akasema wewe vua hiyo miwani tukuone vizuri. Hapo ndio utajua ukubwa wa Wasafi Media, nyie kingi hamna kitu. Mwingine anasema hata Juma Lokole pia alisema alikuwa shabiki wa Alikiba. Nakumbuka Juma Lokole anasema kwamba kabla hajawa Wasafi alikuwaga ni shabiki mkubwa sana wa Alikiba na alikuwa anacheza nyimbo nyingi sana za Alikiba, lakini sasa ndio hivyo kwenye maokoto ndio huko sasa wakina Diamond kwa ndio hivyo. Mwingine akasema ndio maana semenigi binadamu hata mzazi wangu. Mwingine anasema kwamba njaa mbaya sana, Lupele ndio nyimbo gani au mpya? Kuna nyimbo moja, nyimbo ya King tamu sana kabla hata mwana Dar es Salaam. Kwa hiyo ni nyimbo ya kitambo ambayo kwa naizungumzia Lukamba. Sina mengi, dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.